Ni madrasa. Sisi ni walimu wa madrasa, kwa hivyo tunatakiwa tuijue historia ya madrasa. Hili jina madrasa ni nini inakusudiwa madrasa, alafu yake imeanzia wapi madrasa hizi? Imeanzia wapi madrasa? Zimeanzia wapi hizi madrasa? Zinatoka wapi mpaka zikafika huku kwetu leo madrasa, mpaka wewe ukawa mwalimu wa madrasa, zinatokea wapi eh? Au zimefanywa tu hivi eh? Kwa hivyo mada yetu ya leo, na nafikiria hiyo siku tutakuja kuja kufungua rasmi na kusudia kama kutakuwa na uwezekano kila mmoja awe na kitabu na si kitabu, kitini, kinaitwa kitini, karatasi hivi unaweza kutoa kopi, kila mmoja akawa anapitia pitia kile ambacho tumekisoma. Kwa hivyo itakuwa na nini madrasa? Madrasa hili ni neno la Kiarabu, madrasa ni madrasa. Kwa hivyo na sisi tumelichukua, inawezekana hivyo hivyo, lakini unajua lugha inapoondoka kwenye lugha ikienda lugha nyingine, basi kunakuwa katika neno hilo na mabadiliko kidogo, na nafikiri tunafahamu madam sisi tunatumia Kiarabu na tunatumia Kiswahili, basi lugha ya Kiswahili wengine wanaita imeazima maneno katika lugha ya Kiarabu tunayatumia huko. Wengine wanasema imechukua, naona bora ya kuchukua, maana kuazima kiarudisha nini, imeyachukua. Kwa hivyo kuna mengine tumea maana Kiswahili imesawilisha mpaka imekuwa Kiswahili. Kuna neno kitabu, hili ni neno la Kiarabu vile vile, hili limekwenda sawa sawa. Kitabu katika lugha ya Kiarabu na katika lugha ya Kiswahili sawa sawa, kitabu kitabu, na qalam qalam qalam, japo hapo Waswahili wanakuwa hawana herufi ya qa katika mazungumzo ya Waswahili hakuna neno qa, na ndio maana utakuja kuona huko mbele wakati wa kusomesha Kiarabu kuna herufi hizi, kuna sauti hizi ziko katika lugha ya Kiarabu, Kiswahili hakuna. Kwa hivyo watoto wanapata shida mno kuzitamka, unazijua eh? Hizo mwalimu anatakiwa afanye kazi ya ziada, gha gha, ta ta, ba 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 ba, qa qa qa, hizi zinakuwa dha dha haziko, swa swa swa. Kwa hivyo herufi hizi ukalisikia neno la Kiswahili lina herufi hizi, basi ujue neno hilo si la Kiswahili, hilo ni neno la Kiarabu. Kwa hivyo kalam, tunasema kalam, lakini ni qalam, kwa ile ni qalam qalam. Sasa hiyo alhamdulillah, lakini kuna maneno mengine yanakuwa tofauti na mengine kule kwa Kiarabu inakuwa dogo, Kiswahili kumbe kubwa. Neno lile lile moja tutakuja kuona mbele hapo, lakini tunaposoma mfano lugha ya Kiarabu, basi tujue kuna herufi katika lugha ya Kiarabu huku na huku ziko za Kiswahili ambazo kule Waarabu zinawasumbua kweli kweli, kama hiyo na nya au nini ngo ngo nge, hizi zinasumbua, zinasumbua. Kwa hivyo tujue hivyo. Kwa hivyo katika kaida ya kuja kusoma maneno ya Kiarabu tutakuja kuona huko, lakini muhimu neno madrasa. Leo tunalisoma neno madrasa. Madrasa maana yake hasa ni ukitafsiri ule wanaitizama katika dictionary ni school. Ni school. Madrasa maana yake school. Ila aina anta dhahib, unakwenda wapi? Ana dhahibun ila almadrasa. Huyo anakwenda zake skuli. Usikae kama wale watoto wadogo. Ah, wewe unakwenda madrasa huko huko skuli hivyo madrasa. Madrasa ni hii ya Qur'ani tu ndo madrasa. Sasa huku neno hili limekuja huku linatumika huku kwa sababu mfumo wake ndio mmoja na hii ndio skuli yake.
Hii ni Islamic school, wakitaka hii Islamic madrasa. Kwa hivyo madrasa sisi tumechukulia ni ile ya Qur'an, ile skuli si madrasa, lakini kwa Kiarabu ile skuli ile ndio madrasa. Ila aina ana ila madrasa, madrasa. Kwa hivyo madrasa ni pahala ambapo hukusanyika wanafunzi, inawezekana watoto, vijana, watu wazima, kwa ajili ya kupata taaluma ambayo taaluma hiyo itakuwa inasimamiwa kwa utaratibu mzuri, kuna mpangilio, kuna mwalimu, kuna syllabus ya kufundishia hapo, kuna wanafunzi, kuna madarasa, kuna nidhamu ama ya kupanga madarasa, ya kupanga mitihani, usafishaji, taratibu zile. Hiyo ndio madrasa. Kwa hivyo madrasa hizi tunaposema ni madrasa al-Qur'aniyya, madrasa za Qur'an, al-madrasa al-Qur'aniyya, ndio tunazitofautisha hizi ndio madrasa za Qur'an. Ama neno madrasa ndio maana natutatanisha wakati mwingine ni skuli, na skuli ni pahala hapo tunazungumza. Tukija katika B, madrasa zimeanza lini? Nani atatuambia? Nani atatuambia hizi madrasa sasa zimeanza wapi? Naam, kuna mkono. Madrasa kwa leo, siku nyingine mtakaa grupu mpaka mpate jawabu. Madrasa tunaambiwa asili yake ni wakati ule wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anateremshiwa wahi, akateremshiwa wahi wa Qur'ani hiyo, na inalazimika awasomeshe maswahaba zake. Kwa hiyo maswahaba ni wanafunzi, maswahaba ni wanafunzi, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu, ni mwalimu wa mwanzo kabisa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati mwingine sisi kwa tunamuita mudiri, alikuwa ndio mudiri madrasa, na jina lake hii madrasa hii aliyoanzisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walikuwa wanaingia wakati huo. Dawa hii inaitwa siri, hii ilikuwa sio dhahir, siri imeanza kwa marafiki na kwa wale watu wa karibu. Jamaa, mnajua huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kateremshiwa wahi, kaja Jibril, Jibril kateremka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa sifa za Nabii Muhammad zilivyokuwa, wengi walimwamini, isipokuwa wale kibari shakhsiyat, wale watu wakubwa kifahari, wa kifahari wale tangu mwanzo, sio ni sasa hivi, wale siku zote wanakuwa na mashaka, watu kama wale wanakuwa na mashaka, lakini wale watu wa kawaida walipokea, walikuwa wanamtizama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlaq zake, tabia yake, mwenendo wake, mazungumzo yake, walimwamini. Kwa hivyo kuna wahi umeteremshwa. Kwa hivyo wakawa wanakusanyika katika nyumba moja hii inaitwa Bwana Arqam bin al-Arqam, ndio sawa pale Maka. Hii ndio madrasa ya mwanzo tunaita. Kwa hivyo ukisomesha madrasa ujue na historia ya madrasa. Pale wanasema huyu bwana Arqam bin Abil Arqam, ndio katika kitabu kimoja anasema huyu alikuwa kijana mdogo, alikuwa ni kijana mdogo tu, shabun, hali ya kuwa katika wale walioamini kuna watu wakubwa, kina Abubakar hao walikuwa na mali zao, lakini kachagua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumba ya kijana mdogo. Mmoja katika hilo akazungumza hikma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo anatusomesha nini? Wasema hapo anatusomesha nini? Basi tizama wale walipokuwa wanaazimia Makuraishi kuwafanyia ubaya, hapana madrasa hapa, siletee mambo hapa. Walikuwa hawajui hawa Waislamu wanakuta na nyumba gani, maana haijampitikia hata mmoja kuwa watakuwa humu kwa huyu kijana. Umeona eh? Kwa hivyo hapa sisi walimu wa madrasa tunasoma kitu Tunapoanzisha vitu vyetu tusianzishe tuki free free hivi nini, tutumie akili ya ndani kabisa. Na muda mrefu hawakujua mpaka mwisho wanacheka, walifanya vipi hawa? Hiyo ndiyo madrasa, na bila shaka mnajua haya nazungumza kwa sababu nyinyi mtakuja kuyafanyia kazi baadaye. Kwa hivyo hiyo ndiyo madrasa ya mwanzo, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kathibitisha hayo kwa kusema bu'ithtu mualliman, bu'ithtu mualliman, maana mimi nimeletwa kwenu ni mwalimu. Kwa hivyo kazi ya ualimu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaipigia kifua, akasema vile vile khairukum man taallama alquran wa allamahu,